Kama unaangalia huko mbele utaona wanaandika kongamano hii ni kongamano ya mabadiliko.
If you assess those flyers, they show that it's a conference of transformation.
Hata kama kunakuwa vishina vidogo vidogo ndani,
Even if there are minor topics within it,
lakini vile vishina vyote
but those minor topics,
vinatupeleka katika mabadiliko.
they're taking us in transformation.
Sababu ya kuwepo hapa ni mabadiliko.
The reason for us to be here is all about the transformation.
Tusipoona mabadiliko basi hatukukwe kwa kongamano.
If we not witness any transformation, it means that we are not attended the conference.
Ili ujue ya kusema Mungu wa kongamano amefanya jambo, lazima uone mabadiliko.
So that you may see that God has done something in the conference, you must see the transformation.
Ndio maana Mungu anatumia watumishi tofauti na vishina vidogo vidogo ili wakupeleke katika mabadiliko.
That's why God is using his men with several overriot topics so that they may take you to transformation.
Sasa usisahau ya kusema uko hapa ili upate mabadiliko.
So don't forget that you are here so that you may have a transformation.
Na ukiona sehemu wanaongelea kuhusu mabadiliko,
If you see the point is talking about the transformation,
ni kusema kuna vitu haviko sawa kwa maisha yako.
means that there is something that are not right in your lives.
So kuna vitu havitembee sawa sawa na vile Mungu aliyovipanga.
So means that there are some things are going different from the way God has planned.
Kuna vitu kwa maisha yako Mungu akiviangalia anaona vinaenda kinyume na mipangilio yake.
There are some things once God is seeing them in your lives, He sees them are against of His plan.
Ndio maana Mungu ameamua kuleta mabadiliko.
That's why God has planned to bring the transformation.
Na hiyo mabadiliko ikurudishe mahali ambapo Mungu anataka kukuona.
That transformation shall restore you to the place where God wants to see you.
Nimeaminia kama nabii wa Mungu,
I've been trusted as a prophet of God.
hata kama sio watu wote watabadilika,
Even if it's not all people will be transformed,
lakini kuna mmoja katikati yetu.
but somebody among us,
Hii mjumbe imekuwa kwa ajili yake.
that message is for him.
Hii mjumbe sio ya watu wadhaifu,
That message is not for the weak people.
ni mjumbe ya watu wameomba sana.
It's a message for the people who are praying much.
Sasa Mungu ameamua kubadilisha maneno.
Now God has decided to transform.
Ni mjumbe ya watu wamemtafuta Mungu sana.
It's a message of the people who are seeking God much.
Sasa Mungu amewasikia, ameamua mabadiliko.
Now God has heard them. He has decided to bring transformation.
Ndio maana mui wakati ni ngumu sana wewe ufeli,
That's why this moment it's hard for you to fail.
ni ngumu sana wewe ushinde kutoboa,
It's so hard for you failing to receive.
ni ngumu sana wakufunge sehemu ulikuwepo,
It's so hard for you to be bound where you are.
ni ngumu sana wakuikalishe kimya tena,
It's so hard to make you quiet.
ni ngumu sana wakufanye kuwa kipofu,
It's so hard for you to be made mute.
ni ngumu sana waendelee kukufunga minyololo,
It's so hard for you to chain.
ni ngumu sana waseme wewe hutapanda tena,
It's so hard for you to say you'll be not promoted.
kwa sababu kuna decision inatoka mbinguni.
Because there is a decision from heaven.
Mbingu imeamua.
The heaven has decided.
Nasema mbingu imeamua.
I said the heaven has decided.
Mungu peke yake ameamua.
God has decided.
Na ameamua nini?
Then he has decided it's a moment of transformation.
Amesema ni wakati ya mabadilisho. Mabadilisho maana yake nini?
Transformation, what is it?
Aliyekupita jana hujanisikia.
The one who has kicked you yesterday, God has heard you.
Mabadiliko maana yake nini?
Transformation, what is it?
Aliyekupita jana atakukuta mbele yake.
One has overcome you yesterday. We find you before him. You have not heard me.
Haujanisikia. Mabadilisho maana yake nini?
Transformation. It means what?
Ulikuwa na ubiri bila kuona matunda, lakini ukitoke hapa ukihubiri, matokeo inaonekana.
You are preaching without seeing fruits. But once you come out, once you preach, the result are happening.
Hiyo ndio mabadiliko.
That is transformation.
Mabadiliko maana yake nini?
Transformation, what is it?
Ulikuwa ukiimba uko limited, lakini ukitoke hapa ukiimba, Wakongomani wanakusikia.
Once you sing, you didn't sing. But once you come out, once you sing, people hear you.
Ukiimba, Wakenya wanakusikia, Waamerika wanakusikia, watu wanaanza kusikia.
Once you sing, Kenyans hear you. Kenyans hear you. People start to hear.
Hiyo ndio mabadiliko.
That is transformation.
Hakuna mabadiliko bila ushuhuda.
That transformation without a testimony.
Narudia, hakuna mabadiliko bila ushuhuda.
I repeat it. No testimony without a testimony.
Hakuna mabadiliko bila kutambua mabadiliko ya kitu.
No testimony without a determining transformation of something.
Najua dakika 10 ni nyingi.
I know 10 minutes is many.
Hata hiyo kiti hautaikaa.
Even that is seat not to use.
Si mimi nitakwambia simama.
It's not me, I'll command you to stand up.
Vitu vilio ndani mwako
The things within you
vitakufanya hata kiti kitakuwa moto.
will make you even the city to be fire.
Kwa sababu tumekuja hapa sio kwa ajili ya kuikaa.
Because you have come here, not to city.
Tunakuja kwa sababu kuna kitu lazima kitokee.
We come here because there is something. It must come out.
Hatutafika mwisho wa kongamano kama kiyatokea.
We not reach the end of the conference if the thing has not happened.
Lazima kitokee.
It is must happen.
Lazima kitokee.
It is must happen.